Huyu ni Dominic Salamba, mimi ni Isike Fred Eli Kapitano. Hii ni Lokoma TV. Tunakwenda kuzungumza kitu kimoja cha msingi sana. Goli 16, naomba no, kama nakuwa nimekosea hesabu. Goli 6 kwenye Champions League. Goli 2 kwenye Ngao ya Jamii.
Kule kuna goli 7.
Kwenye Champions League, mashindano ya Afrika kwa ujumla.
Kule sababu alishinda zile 6, alafu kuna mechi nyingine ile ya Hilal akafunga goli 1.
Champions League alifunga 6, alafu Al Hilal akafunga kwa goli 7, goli 7.
Kwa ana goli 7 na ana assist 1.
Ana assist 1. Chukua 7 magoli. Kuna goli 2 alifunga Ngao ya Jamii hapa na Simba.
Yeah, 9.
Hizi ni goli 9. Chukua goli 8 za kwenye ligi mpaka sasa 17.
17.
Hayo ni magoli yaliyokwenda kwenye nyavu. Huyu ni aina gani ya mwanadamu kwenye mpira huu wa nchi Tanzania? Namzungumza Fiston Kalala Mayele, ambako baadhi ya watu wa Yanga wanasema huyu ni Pele wa Yanga. Huyu ni mtu wa namna gani?
Ujue mara nyingi washambuliaji kazi yao kubwa ni kufunga. Na ndio sifa moja ya washambuliaji kubwa ni hiyo kwamba ukiona unafunga magoli maanake lazima uende kuteka ufalme wa timu yako. Na hata kwenye soka yenyewe tunaangalia sehemu kubwa ni matokeo ya ushindi. Yaani mchezo wa soka unahitaji magoli. Ndio maana hata kwenye kufunga kuna favor nyingi sana za kiuamuzi. Sababu tunaamini kwamba mchezo wa soka ni mchezo wa magoli. Kwa hiyo unapokuwa na striker ambaye anaweza kutengeneza mwendelezo wa matokeo. Msimu uliopita wa ligi alimaliza kwa nafasi ya pili akiwa na goli 16 nyuma ya George Mpole ambaye alikuwa na goli 17 mpaka mechi ya mwisho anakwenda kuamua nani awe top scorer wa ligi. Lakini msimu huu unakuja mpaka sasa hizi tupo kwenye raundi ya 13. Ukiangalia uwiano uliopo kati ya Mpole na Mayele ni tofauti. Mpole nafikiri ana goli 1 au 2, lakini Mayele ana magoli 8 kwenye mechi 11 za ligi ambazo amecheza. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini pia ametoka kwenye ukame kwenye mechi 5 akapata matokeo. Kwa hiyo ule uwezo wa kuweza ku overcome ile pressure, ujue mchezaji striker akiwa afungi wengi rahisi kuweza kupotea. Tumeweza kuona mara nyingi, lakini amekaa mechi 5 bila kufunga, anarudi kwa mechi 2 anakwenda kufidia ile gap, anafunga tena magoli 5 kwenye mechi 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza nafikiri ameshaielewa ligi, lakini pia ana utulivu mkubwa na anajua anachokifanya, na kubwa zaidi uwezo wake wa kuweza kufunga magoli katika mazingira ambayo huwezi kutaraji. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wameweza kubahatika kuwa nao katika kipindi hiki, na ninaamini kwa hiki ambacho wanakifanya na kwa aina timu ambayo wako nayo, ninakwenda kumuona akifikisha magoli 20 pasi katika msimu huu, kama ataendelea kuwa na kasi aliyonayo, lakini pia kama atapata majeruhi ambayo yanafanya makosa, sababu imefikia hatua anaweza kupata magoli 3 au magoli 2 katika viwanja ambavyo sio rafiki. Kupata magoli 2 kwenye uwanja wa Liti sio kitu kirahisi katika, na bado kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Kwa hiyo namuona Mayele akienda kutengeneza historia mpya kwenye ligi yetu, lakini pia si tu kwa klabu ya Yanga. Maana yake unapokuwa na mchezaji ambaye anafanya vizuri na ametoka kwenye ligi kubwa akaja Tanzania, maana yake unakwenda kutanua wigo wa kufanya hata wachezaji wengine wakubwa watamani kuja Tanzania kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwa sasa hivi tunapozungumzia top striker katika ligi yetu, lazima tutamzungumzia yeye. Ni mtu ambaye amekaa pale juu na anastahili kuwa pale kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya katika ligi, lakini pia katika michuano ya kimataifa.
Ukichukua miaka 15 ya hapa nyuma nyuma, wachezaji wa kigeni wamekuja sana kwenye nafasi ya ushambulizi. Walikuja kina Kipre Tchetche, Azam, alikuwepo Hamisi Tambwe, klabu ya Simba na Yanga, Meddie Kagere. Meddie Kagere na Tambwe ndio walionekana kama waliweza kutengeneza standard, kwa sababu hao wote wamekuwa wafungaji bora mara zaidi ya mara moja. Na Kagere alichukua back to back akiwa na klabu ya Simba. Anakuja Fiston Kalala Mayele. Ukitizama vision yake, yani ukitizama ingizo lake kwenye mpira wa Tanzania, tunahitaji washambuliaji wa daraja gani wa kigeni ukimtizama Fiston Kalala Mayele kwenye vilabu vyetu vikubwa hasa vya Simba, Yanga na Azam?
Nafikiri nahitaji kwanza watu ambao wana experience, lakini pia watu ambao wana individual brilliance, watu ambao wana vitu binafsi kwenye mpira. Unajua kuna wakati timu inaweza ikawa imekuwa katika mazingira ambayo haiwezi kutengeneza nafasi kutokana na opponent ambayo uko naye. Kwa hiyo lazima uwe na mchezaji ambaye yeye binafsi anaweza kucreate nafasi au anaweza akafanya walinzi watengeneze makosa ambayo mtakwenda kuyatumia. Unaweza kuwa shahidi kwenye mechi ambayo alicheza Yanga na wale Club Africain. Lile goli unaweza ukazungumzia pamoja na shuti zuri la Aziz Ki, lakini setup nzima ilianzia kwa Fiston Kalala Mayele akiwa na walinzi wawili, anakwenda kuruka na kuweza kuwini mpira na kuweza kuangalia kwamba hapa ndipo kwenye nafasi ambayo siwezi kutani nikapiga header golini. Lakini kuna mtu ambaye amekaa kwenye nafasi nzuri anaweza kuitumia, ukiangalia na ule uwiano wa dakika na aina ya mechi iliyopo. Kwa hiyo lazima upate watu ambao kwanza wana mtazamo mkubwa, lakini pia wana experience, lakini uwezo binafsi wa kuweza kutengeneza mazingira ya timu kupata matokeo bila kujali uko katika mazingira gani. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni aina ya washambuliaji ambao tunawahitaji, ambao kuna wakati timu itakuwa iko chini, lakini yeye anaweza kwenda kufanya kitu kwa ajili ya timu na timu ikapata matokeo. Ukiangalia ile mechi ya Club Africain ni kama almost mechi ambayo ilikuwa imekwenda katika mazingira ya sare, lakini Yaani nafasi moja ambayo imepatikana katika mazingira magumu, bado mtu anakwenda kuitengeneza kutoka kwa nafasi ngumu kwenda kwa nafasi rahisi ambayo inamfanya Aziz Ki aweze kuona goli na kwenda kupress na goli ambalo ilikuwa ni goli ambalo alikwenda kuvusha Yanga kuja kuitoa makundi. Kwa nafikiri ndio aina ya watu ambao tunawahitaji, lakini watu hawa hauwezi kuwahitaji kama hautakuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi. Utakuwa ni shahidi, walikuwa wanazungumza uongozi wa Klabu Africain kwamba nao ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimemhitaji Fiston Kalala Mayele, lakini wakaweza kuzidiwa na Yanga. Kwa hiyo kama timu iko Afrika Kaskazini, tena Tunisia, inahitaji huduma ya mchezaji ambaye yuko Tanzania na bado Yanga anaweza kumzuia kumbakisha, maana tayari nguvu ya kiuchumi imeanza kupanda na wachezaji wakubwa wanatamani kucheza Tanzania kwa sababu wanapata kile ambacho pengine walikuwa wanatarajiwa kukipata katika maeneo mengine. Kwa hiyo hii kwanza ni nguvu ya kiuchumi, lakini kuwa na timu ambazo zina ushindani na kuwa na kundi kubwa la watu ambao wanaweza kutengeneza setup na timu ikapata matokeo wakati wote wa kiwanja.
Hivi Domi, kadiri mwanao nyumbani anavyofanya vizuri darasani, sio kama anajichongea kwa shule nyingine kuhitaji kuwa na mwanafunzi wa aina yake. Namzungumza Fiston Kalala Mayele Pele, namna anavyocheza na kuperform, kufunga magoli kwa kina, huoni kama Yanga anajiingiza, Mayele mwenyewe anaingiza kwenye hali ya kupiganiwa na vilabu vikubwa barani Afrika? Umezungumza Club Africain, Orlando, Kaizer Chiefs wale kuhusishwa naye, huoni sasa kama ni muda ambao Yanga wanaweza kukutana na pressure kubwa ya kwenye dirisha kubwa kwenye mfumo wa usajili?
Hilo lipo na ndio raha sasa ya kuwa na watu kama hawa, maana yake hata viongozi kwa maana rais wa Yanga, engineer, wakina Arafat, makamu wa rais na wengine wengi, inawalazimu sasa kwenda kuongeza kuumiza vichwa kuweza namna gani ambao wanaweza kuaccommodate hao wachezaji, kwa maana in terms of financial power, mishahara yao, lakini pia na accommodation, kwa sababu umetoka kuzungumza hapa leo hii unamzungumzia Fiston Kalala Mayele, wewe umemuona, lakini pia kwa mtu kama Faisal Salum leo hii anazungumzika, sio ndani ndio, na najua kuna ofa nyingi zimekuja za nje za kuhusu za Faisal Salum. Leo unamzungumzia mtu kama Aziz Ki kwa aina ya mchezaji anaocheza, maana yake mchezaji ambaye sio rahisi kuweza kumcontain kwenye timu. Kwa hiyo wote unaweza kuwafanyia waweze kuwa sehemu salama endapo kama utawapatia kile ambacho pengine wangeweza kupewa Kaizer Chiefs, wangeweza kupewa Orlando na sehemu nyingine. Kwa hiyo hakuna asili nyingine isipokuwa ni kutengeneza mazingira mazuri na rafiki ya uwekezaji ili klabu iweze kuwa ina generate income ambayo itawafanya waweze kuwa maintain wachezaji. Kuna wakati nilikuwa nazungumza, huwezi kwenda kuwania ubingwa wa Afrika, sawa, kwa maana klabu bingwa au kombe la shirikisho, huku unawania wachezaji na Lipuli na Coastal Union au na Mbeya City. Ili uweze kuwania ubingwa wa Afrika ni lazima uwe na maso ya kwenda kuwania mchezaji na klabu Africain, uwanie mchezaji na Zamalek, uende na Mamelodi. Yani wao wanamtaka mchezaji na wewe unamtaka pia, mnakwenda mna compete. Pale ndipo unaweza kwenda kufikia hizo level. TP Mazembe anamtaka mtu na wewe unaweza kumzuia. Leo TP Mazembe anamtaka Faisal Salum na wewe unaweza kumzuia bakie kwako. Ukiwa na hiyo nguvu ndio una nafasi ya kuweza kufikia hatua ya compete kuweza kuchukua ubingwa wa Afrika au kufika finali. Lakini kama hauna nguvu ya kiuchumi, maana yake anayekuja anaweza kukupola, maana yake huwezi kufanikiwa. Na ndio maana unakuta hata Tanzania hizi timu nyingine ni ngumu kuchukua ubingwa kwa sababu when it comes Simba na Yanga wanamtaka mtu kutoka Dodoma Jiji, kutoka Geita. Je, Geita mna uwezo wa kuweza kumzuia kwamba no, huwezi kwenda Simba, huwezi kwenda Yanga. Simba kwa kupa ofa yako labda milioni 5, sio kwa milioni 7, uwezo huo unao? Kwa hiyo timu msimu mmoja inakuwa ni bora kama kosa, timu nyingine Mtibwa, msimu unaokuja wote wanaondoka kwa sababu hawana nguvu ya kiuchumi ya kuweza kucontain. Kwa hiyo ile hali ambayo kwenye ligi ndio hata kwenye klabu bingwa barani Afrika au kwenye kombe la shirikisho lazima uwe na uwezo wa kuwa maintain wachezaji wako ili uweze kutengeneza rhythm ambayo itakwenda kwa misimu mitatu, misimu minne na kwa kikosi ambacho kinaweza kupata matokeo kwa siku za mbeleni.